Tumeletwa.
So we have been brought,
Hata kama unakutofaulu namna gani,
even though you lack prosperity,
hata kama unakutoweza namna gani,
even though you don't have the ability,
hata kama unakushindwa namna gani,
no matter the lack of bravery that you've got, but be enabled,
lakini ujaliwe yale machache uliyoyajua ya Mungu ambayo ndio ya haki, uyashike na kuyaenda kwayo,
the little that you know about God, that are of righteousness, uphold and go by them.
utaitwa mwenye haki
Then you'll be called the righteous one.
kama Kornelio alivyoitwa mwenye haki.
As Cornelius was called to be righteous.
Haleluya! Ni taifa nyonge, tawahubiri hawakanyagi huko, lakini amejua kuomba na kuwapa watu sadaka.
Hallelujah. It was an inferior nation, and preachers weren't going to that side, but he knows how to pray and give alms to the people.
Akayafanya hayo, akayafanya hayo, akayafuata kwa ukamilifu, akayafuata kwa ukamilifu, akatenda kwa ukamilifu, hakulegea, akahesabiwa haki,
And he did that, and went on doing it, and went it to it, and went on with it, and did it uprightly, and not laxity, and he was counted righteous.
akahesabiwa haki, akahesabiwa haki.
He was justified. He was justified.
Wewe umejua mangapi na mimi nimejua mangapi
How many do you know? And I, how many things do I know that you are being taught?
tunayoyafundisha? Kwa hivyo ukiona huoni mema,
So if you see you're not seeing good,
ni yale ya kuletea mema ya Mungu,
it's what brings you good from God.
huyafuati kikamilifu.
You are not going in accordance with them.
Haleluya!
Hallelujah.
Watafuta lingine kesho,
You're seeking for something tomorrow, and you leave all that.
hili waliacha hili. Kornelio alijua kuomba Mungu
Cornelius knew how to pray to God and give people alms.
na kuwapa watu sadaka, akahakikishiwa hii ndio kweli.
And he was told that this is the truth.
Hii kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, hii ndio kweli inapendeza Mungu.
Praying to God and giving offering to people, this is what pleases God.
Taifa nyonge kweli, hata wahubiri hawaendi huko kuhubiri.
It's really an inferior nation. Even preachers don't go there to preach.
Sijui walikuwa wana unyonge gani, sijui walikuwa na ukaidi gani,
I don't know what the inferiority they got. I don't know what kind of obstinance they got.
lakini yeye katika wale wakaidi, katika wale wanyonge,
But together with the obstinate people, amongst the weak and inferior, amongst the weak ones, then he was enabled to uphold that of God, that he knew, and go and abide by it.
katika wale wadhaifu, pale pale akajaliwa kushika la Mungu alilolijua na kuenda nalo kwa ukamilifu, akaona mema.
And he saw goodness.
Hata wewe nawe pia, hata mimi nami pia, usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
You too, and I, don't despair because you've not attained to goodness.
Umejua mengi sana ya Mungu,
You've known a lot about God.
lakini inaweza kuwa wayaacha haya, kila siku watafuta mimi sijaokoka kwa nini?
And you might be forsaking this. Every day you're seeking, why am I not saved?
Na umejua mengi kwamba kuchukia ndugu ni dhambi.
And you've known so many things. That hatred is a sin.
Mungu anasema tii mume, hiyo umejua hilo.
God says that you should be a submissive, that you know.
Na waliacha waweza kukasirika hata uzire, lakini shida ikija watafuta lingine.
And you're forsaking it, you can get angry, and you become hard on it.
Ni laana gani?
But when a problem comes, you seek for another thing.
Atie wema gani kwako?
Which goodness will he put in you?
Na yale uliyoyajua yaliyo haki ya Mungu huyafuati kwa kikamilifu,
And whatever is just, you don't follow them accordingly.
uongezewe lipi lingine?
What should be added to you?
Haleluya! Hiyo ndio shida ya mwongofu wa leo duniani.
Hallelujah. That's the problem of